Rais William Ruto amewapuuzilia mbali wakosoaji wake ambao wamekuwa wakimshutumu kwa kukosa kutimiza ahadi zake za kabla ya uchaguzi mkuu. Kiongozi wa taifa alisema serikali yake imetumia miaka miwili iliyopita kujaribu kudhibiti na kuimarisha uchumi na sasa ipo tayari kutekeleza ahadi alizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi.
Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, wakati wa ibada ya maombi ya madhehebu mbalimbali. Hapa Rais William Ruto akichukua fursa ya kuwajibu wakosoaji wake kuhusu utekelezaji wa ahadi zake wakati wa uchaguzi. Rais akisema kwamba anajibidisha na kwamba atawanyamazisha wakosoaji wake hivi karibuni.
Naona kuna watu wako na wasiwasi. Wale wanasema oh, hiyo amesema ni uongo, hiyo amesema. Mimi nataka niwaeleze hawa watu wanaosema ati yale tunasema haitafanyika, tutawaaibisha in a very short while, tutawashangaza kwa sababu hii maneno yote we are going to make sure that we acquit ourselves of every commitment we have made. Na mimi si wazimu, I know what I'm doing.
Licha ya kile anachokitaja kuwa juhudi za pamoja za kukwamisha utekelezaji wa mageuzi katika sekta muhimu, Rais alisema kutokana na uchumi kutegemea mageuzi aliyoanzisha, matunda yameanza kushuhudiwa.
Sasa nafikiri kwa kiasi kikubwa tumedhibiti uchumi wa Kenya, na ndio sababu the last 2 weeks tumelipa contractors shilingi bilioni 60 Kenya mzima, kwa sababu macontractors wengi walikuwa wametoka barabarani kwa sababu ya kukosa pesa, kwa sababu uchumi yetu ilikuwa kidogo hafifu.
President wetu amefanya bidii, na hiyo bidii tunaiona kwa mambo mingi.
Wakati Kibaki alikuwa president 2002, 2007, 2005 alifanya referendum, he lost kwa sababu watu walifika kelele, afanye kazi, sijui afanye nini. After 10 years kuwa president, kila mtu anasema saa Kibaki alikuwa president mzuri.
Miongoni mwa mageuzi hayo ni pamoja na kupatikana kwa huduma za afya kupitia bima ya SHA.
Katika kujisajili kwa mpango huu wa Taifa Care, msisikize wale wanaendesha propaganda. Kuna magavanas wengine na watu wengine wanaendesha tu propaganda, oh, SHA haifanyi kazi, SHA haifanyi kazi, sijui nini. Nyinyi, you know what you are doing. Huyu governor na county ya hapa, they know what is going on. So wale wengine wataamuka siku ingine. For you, songa mbele.
Aidha, rais alisema serikali ina nia ya kuwasaidia wakulima kupitia mpango wa mbolea ya ruzuku wakati huu wa msimu wa upanzi ili kuongeza mavuno na nchi kupata chakula cha kutosha kwa Wakenya wote.
Bidii yenu kama wakulima imeonekana wazi kwamba mwaka huu tumepunguza kwa kiasi kikubwa ile mahindi tunaagiza ya kuzalisha ama ya kulisha Wakenya.
John Jacob Kuria, Darubini Wikendi.